Amani, imani na mshikamano.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayari niko pamoja na Sheikh Abdul Jabbar kutoka nchi ya Burundi na TV yake hapa inayomhoji ni Abdi John TV na yenyewe pia kutoka Burundi. Tulipenda tuzungumze naye kwa machache. Naam Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii inakuwa siku ya pili katika kongamano hili. Sheikh, kimtazamo wako kongamano hili unalionaje?
Naona kwa kweli linatoa sura nzuri sana. Sura nzuri ya kupendeza, maana wanavyozungumza mada zilivyopangwa kama ilivyosemekana zimepangwa kitaalamu na wataalamu, zinaleta faida ya kimaendeleo na ya kimwili na kiroho.
Sheikh, unawaambia nini wale ambao hawakuweza kufika katika kongamano hili, hasa watu wako hapa hapa Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania? Unawaambia nini wale ambao walikuwa na fursa ya kufika hapa alafu hawajafika?
Kwa kweli ambao walikuwa na fursa ya kufika hapa kisha wakuhudhuria na wasikitikia sana, maana wamepoteza kitu kikubwa sana sana sana. Mihadhara tofauti ya mashekhe tofauti ya nguvu kabisa kutikisa roho inapitika hapa. Angehudhuria hapa bila shaka faida bila shaka ingepatikana. Na wahimiza katika kongamano zingine wasibaki nyumbani.
Sheikh, kulishafanyika kongamano nyingi sana, ni utofauti gani ambao unaona wa kongamano ya mwaka huu na miaka iliyopita?
Tofauti ya kongamano zinazopitika ni kwamba huku kidogo pana mshikamano. Umesikia pako Islamic Foundation, pako Safina, pako Ansar Sunna, pako Jasuta. Yani nguvu zao zote wanaziweka fasi moja. Lakini sisi bado hatujaona hicho kitu. Hicho kinawafanya wao kidogo wawe mbele. Tunaomba na sisi inshallah hata ikifikia pindi mwakani huko na tuweke nguvu pamoja inshallah.
Ikitokea nyumbani kukapatikana tena nyingine fursa ya kuandaliwa kongamano, ni kitu gani ambacho umejifunza unaona kwamba tunatakiwa kuboresha tofauti na mwaka ule uliopita tuliopata fursa ya kufanya kongamano pale Bujumbura? Ni nini ambacho unachokiona kwamba kinatakiwa kubadilishwa?
Cha kwanza ni kuondoa uoga. Tujiamini. Alafu cha pili ule umoja wetu. Yakipatikana hayo tukaweka na ikhlas, tutakuwa tumemaliza kabisa. Ni hayo tu. Bado hatujawa na uzoefu na kuna watu bado wangali na uoga. Akisikia budget ya kongamano au akiona picha kama vile hii kidogo inamshtua. Hajui kwamba ukichukua maamuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea wepesi.
Ubabwiye iki abarundi bariko baragukurikirana bari mu gihugu cy'u Burundi? Ubabwiye iki kuvyerekeye kongamano ririko rirakorekana ngaha?
Rabwira yuko turi mu munezero ntangere udasanzwe, umunezero w'imitima yacu, umunezero w'imibiri yacu. Mu by'ukuri uzogira amahirwe yo kuronka ubushobozi ntazasigare inyuma kabisa.
Naam, katika kuchunguza chunguza kuna nchi ambazo zimekuja na watu wengi wamehudhuria hapa. Unalizungumzia vipi kuhusiana Warundi ambao walioweza kufika hapa kwa uchache? Unawahimiza nini haswa Warundi na wenyewe pia waamke kuhusiana na hili?
Kwa kweli nawaambia wazidi kufanya mihanga. Kama hapa wenzetu kuna nafasi wamekuja watu zaidi ya 500. Uganda wako mbali na wenyewe vile vile, lakini wamekuja watu zaidi ya 200. Kwa hivyo ni kuhusiana kwa kweli, tusibaki nyuma. Tuamke, tuamke, hasa narudi nyumbani, tuamke kabisa. Kongamano yatakayokuja huko mbele, watu kwa kweli wawe wepesi. Tuanze kujiandaa mapema mapema. Mtu anaweka ndondondo kidogo kidogo, unasema hizi ni za kongamano, hata hujajua ni la wapi. Na alhamdulillah tukitoka hapa tutakwenda tumejua nafasi gani itafanyika juu panakuwa kikao kinaamua mwaka kesho itakuwa ni sehemu fulani. Kwa hivyo watu waanze kujipanga kwa kweli.
Naam, kuna watu wanawakatisha watu kuonyesha kwamba hichi kitu sio kitu kizuri, si kitu ambacho cha kuja hemu. Unawaambia nini watu hawa ambao wanaowapotosha watu? Ukitazama yanayozungumzwa hapa ni ya kheri.
Watu wache wenyewe wanatizama, hawasemi maneno kwanza. Wenyewe wanatizama hela, kwamba tunapoteza hela nyingi, zingefanya sijui haya na yale. Wanatizama kwanza hela, na hiyo katika mtazamo kwa kweli ni kukosea kiwango kikubwa sana. Watu wanazitoa hela kwa ajili ya kujenga imani. Kila siku imani inaendaga na muhanga. Haiwezi kuwa imani bila wenzetu waliotangulia walitoa fanya mihanga ya hali ya juu. Allah mwenyewe akathibitisha akasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Akataja mambo mawili, alhidaya walmujahada. Uongofu unashindikizwa na muhanga.
Kwa hivyo mtu kutoka mbali ukatoa tike yako, unatoa muda wako, unatoa pesa yako, unasumbuka, hilo jambo linafanyaga Allah anafungua kifua chako. Halafu sio hayo tu, sio faida za kiroho tu, kila kongamano linatuachiaga faida. Leo patakuwa harambee ya kuchanga pesa. Kwetu Burundi alhamdulillah tulifaidika kiwanja kule Buterere, kununua kiwanja cha kujenga dispensary. Hivi iko katika mikono ya Waislamu. Jitihada ilianzia, ilikuja na nguvu kupitia pale kwenye uwanja. Nani atakata kama sio faida kwa kweli, ambapo kiwanja kimerudi kwenye, kitakuwa kwenye mikono ya Waislamu. Tutakunyang'anywa dakika ya mwisho, lakini alhamdulillah tulimaliza deni kabisa. Kwa hivyo kila sehemu Uganda wako wanajenga nyumba ya ghorofa inaitwa Umma House, ghorofa takriban 8-10 huko. Wanataka mashirika yote ya Kiislamu yatakuwa yanatumikia hapo. Asili ilitoka mkongamano. Tanzania huko hii sehemu ya Bukoba waliandaa makongamano, wamejenga shule ya msingi na sekondari, na hivyo wana fikra ya kwanza university. Asili imetoka kwenye kongamano. Kwa hiyo pana faida mbili kubwa, faida za kiroho na faida za maendeleo.
Katika kumalizia kipindi chetu, unawaambia nini watazamaji kwa ujumla kuhusiana na kongamano hili ambalo lililoweza kuandaliwa hapa katika mkoa wa Mwanza?
Naambia kwanza wale ambao wako majumbani watoe muda wa kukaa wafuatilie mihadhara. Hilo ni la kwanza. Kwa wenye wako hapa mashallah, hao wako tayari hawana matatizo, lakini wenye wako majumbani nawahimiza watoe muda wa kufuatilia mihadhara na waweke nia kwamba mwaka kesho insha Allah zingine kongamano zitakazotokea tutahudhuria, tuwe live kabisa.
Naam, kama mlivyoweza kumsikiliza shekhe kwa yale ambayo aliweza kuyazungumza, akayazungumza mengi mazuri yenye faida.